Inawezekana bado hatujapata nafasi hiyo, kwamba tukiipata hiyo nafasi pia itakuwa ni nafasi ya kuwashika mkono wengine wafike sehemu fulani. Nikimtaja Gabo Zigamba, kwenye akili yako kina click nini?
Mwamba ambaye anatamani tu sanaa kuna sehemu ifike.
Okay. Na kuna uhusiano wote wa kikazi kati ya Gabo na Boneka kwa sasa hivi?
Nakupa hii 2021 mimi nilifanya uzinduzi Rockstemo wa filamu inaitwa Gamba. Mimi nilimwalika Gabo kuja. Ni brother ambaye alinisapoti since day one, akiwa anijui, hajui uwezo wangu wa kuigiza. Nilikutana naye Sabasaba, akanipa na ni vitu ambavyo mimi siwezi kuvisahau mpaka kesho. Ya no matter what. Alinipa na wewe unajua star, yani unajua namna ya kumfikia. Kuna watu sasa hivi wanatamani labda kumfikia hata Boneka. Sijawa huyo hilo, lakini kuna watu wanatamani kunifikia na hawawezi kunifikia. Kwa hiyo yeye alinipa nafasi. Alinipa namba ya kwake ya simu, nikipiga naongea na yeye, sio na mtu mwingine. Nikampa wazo langu, akaniambia sawa mdogo wangu tuondoke. Akaja akanisapoti, akarudi. Sio yeye na crew nzima ya Gabs Media. Kwa hiyo nadhani unanielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo kwangu ni mtu ambaye aliacha alama yani kwenye career yangu, na alinipa hasira ya kuona okay, kumbe inawezekana. Kwa hiyo ana mchango wake kwenye mimi hapa nilipofika. Lakini kwangu mimi ana mchango mkubwa sana na ni my brother. Na huwa anasema always ni mtu ambaye namuangalia sana. Pengine, yeah.
Anaingia kwenye ile listi ya waigizaji wako bora wa kiume watatu wa muda wote.
Yupo. Yupo. Sawa mami? Yupo.
Okay.
Ana kauli yake moja akwambia tukiweka hata nyumba hatuliwi.